Wananchi wamekuwa na mambo mazuri, wamekuwa wana jambo dogo, tuseme wana jambo dogo katika mambo yao.
Asante sana Marco Mzumbe, huyo ni commentator namba 2, lakini pembeni kabisa kuna jezi ya AZAM FC.
Jezi za AZAM zipo hapo. Kama unavyofahamu Jumatatu kuna fainali kati ya YANGA na AZAM. Kwa hiyo hiyo inapelekea labda pengine yule mtu wa AZAM anawaambia YANGA, nyinyi shangilieni, Jumatatu tutakutana uwanjani.
Jumatatu
Tutakutana uwanjani. Lakini tayari afisa habari wa YANGA Ali Kamwe ameshazungumza kuhusiana na ishu ya wao kwa nini wamefanya leo paredi na hawajafanya baada ya mechi ya AZAM. Wamesema kwamba kuna wachezaji wa timu ya taifa ambao baada ya mechi kumalizika tu wanatarajiwa kuondoka. Kwa hiyo lazima kama unafahamu akina Fiston Kalala Mayele timu ya taifa ya Kongo, wapo akina Khalid Aucho Uganda, Kennedy Musonda Chipolopolo Zambia. Kwa hiyo hao wote wanatakiwa baada ya mechi kumalizika waende zao Zambia.
wanatetema huku wananchi.
Wananchi wanatetema. Kwa hii ruti tulitegemea kuona labda ikaenda mpaka Msimbazi. Sasa sidhani kama tutatokea Msimbazi kwa sababu sasa hivi tunakaribia Buguruni, tunaelekea ni njia ya kuelekea Malapa na kisha tunatokea kutokea Karume. Kwa hiyo ngoja tuone kama tutatokea Msimbazi, maana afisa habari wa YANGA Ali Kamwe alisema lazima wapite Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuwalingishia. IBRAHIM BACCA ananyanyua ndoo pale.
IBRAHIM BACCA, nikukumbushe tu kwamba ni mchezaji ambaye amekuja na kuingia kwenye fomu.
IBRAHIM BACCA wakati anakuja, na sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Kwa kipindi alichokuja watu hawakutegemea kama labda pengine angeweza kuonyesha ukubwa huu ambao anaonyesha sasa hivi. Lakini kwa ambacho amekionyesha kwenye ligi ya mabingwa, ligi za ndani kote ameonyesha kufanya vizuri, jambo ambalo limemfanya mpaka aitwe kwenye timu ya taifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.